Ambayo tunafaa kupigana nayo, na kuna siku ambazo mtu anafaa kufika ndio aweze kuzaa. Na nilikuwa nimefika hapa ya kwamba Biblia inasema ya kwamba baada ya Mungu kutengeneza lile shamba, baada ya mambo mengi sana kufanywa na Mungu mwenyewe, anasema lile shamba alirudi akapanda mizabibu, na ali make sure ile mbegu ameweka pale sio mbegu ya kawaida. Maandiko inasema ya kwamba ile mbegu ilikuwa good quality, na wakati alipokuwa anatarajia kuona mazao na kuona good quality ya ile seed ikitoa good product, maandiko inasema hakuona kile alikuwa anatarajia. Na hata mchana wa siku ya leo watu wengi Mungu anaongea na anasema the same, ya kwamba hajaona matunda kulingana na matarajio yake. Ni watu wachache sana tumekutana na matarajio ya Mungu. Ni Wakristo wachache mno wamekutana na matarajio ya Mungu. Tulibarikiwa tukakusahau ya kwamba Mungu alikuwa na matarajio na sisi. Tumebarikiwa tukasahau ya kwamba Mungu alikuwa na matarajio na kazi ambazo tulikuwa tunazifanya. Jehova anasema ako na matarajio na huyu dada. Ndugu yangu, Mungu ako na matarajio na wewe. Usikubali kumferi Mungu. Kubali ile quality Mungu anatafuta kwa ndani yako, katika maisha yako, ikaweza kutokelezea na kupatikana katika jina la Yesu Kristo. Mungu akasema ya kwamba mimi nimeshangaa na lili shamba la mizabibu. Wakati nilipoenda kutafuta matunda nilikuta vitu tofauti. Na kuna watu mchana wa siku ya leo, Jehova anasema anapoangalia maisha yetu anaona vitu tofauti. Mungu anaona vitu tofauti. Wadada waliobarikiwa, Mungu akiwaangalia siku ya leo, kuliko aone matunda mazuri, anaona vitu tofauti. Oh, ni nani nitakayemwambia mchana wa leo anisikie ya kwamba tuzalieni Mungu matunda yanayolingana na matarajio yake. Kama kuna kitu watu hawana masaa yake ni kukutana na matarajio ya Mungu. Lakini mchana wa siku ya leo Jehova amenituma nije nikawaamshe, niwaambie ya kwamba bado Mungu ako na matarajio, bado Mungu ako na matarajio na wewe, bado Mungu ako na matarajio na kazi yako, bado Mungu ako na matarajio na wokovu wako, bado Mungu ako na matarajio na afya yako. Si kuna watu wako mochari saa hii na wamepelekwa tu asubuhi ya leo, na si kuna watu saa hii ndio wanang'ang'aniwa na madaktari, uhai wao usiwaondoke. Jehova anasema katika afya yenyu ako na matarajio na wewe. Mungu anafanya watu wengi hawakuamka leo, wewe akafanya ukaamke. Anasema ako na matarajio. Wacha kusema utamtumikia Mungu siku zinakuja, hatujui mambo ya kesho. Kama uko na nafasi ya kumtumikia Mungu ni leo. Kama uko na nafasi ya kumtumikia Mungu ni leo. Wachana na miaka inayokuja, achana na wakati utalipwa, wachana na wakati sijui utapata gari. Jehova anatumikiwa leo, kesho iko mikononi mwake, katika jina la Yesu Kristo. Wacheni tumzalie Mungu mazao yatakayolingana na matarajio yule ako nayo. Oh my God, kwa nini Mungu akakuamsha leo? Kwa nini Mungu akakuamsha ndugu yangu? Kwa nini Mungu akakupatia siku ya leo? Anasema ako na matarajio. Kuna quality ya mambo anataka kuona ukileta kwake. Kuna matunda anataka kuona ukizaa. Kuna matunda Mungu anataka kuona. Jehova anasema ako na matarajio ambayo watu hawajakutana nayo. Wacha kuwa Mkristo ambaye haukutanaki na matarajio ya Mungu. Kuko na masaa 24 kwa siku ya leo. Matarajio ya Mungu ni nini na siku ya leo? Oh, na kuombea kabla uingie kwa kitanda usiku wa leo, ukuwa umekutana na matarajio ya Mungu. Usifikirie uliamka ndio ukule na ukunywe. Kuna matarajio ya Mungu siku ya leo. Maandiko yanasema alipoenda kwenye shamba la mizabibu alikuta hakuna kitu kizuri kimetoka.
na vile alikuwa amefanya kazi gumu. Ni vizuri tukumbuke Mungu alisema ya kwamba yeye ndiye alituchagua, sio sisi tuliomchagua. Jehova ndiye amekuchagua, sio wewe umemchagua. Wacha kuishi maisha ya kumwaibisha Mungu. Peleka matunda iko na quality kama vile Mungu alikuwa anatarajia. Jehova ako na matarajio. Nasikia kurudia hilo neno mara nyingi iwezekanavyo, ya kwamba Mungu ako na matarajio na wewe. Sio tu mambo ya kukula na kukunywa, sio mambo tu na kuendesha magari na kubebwa nayo. Mungu ako na matarajio. Wakati Mungu alikubariki my sister, Jehova alikuwa na matarajio. Wakati Mungu alikubariki na mtoto, alikuwa pia na matarajio. Wakati Mungu alikubariki na kazi, alikuwa na matarajio. Ni watu wangapi mchana wa siku ya leo mtakutana na matarajio ya Mungu? Mungu nisaidie na usaidie wasikilizaji ya kwamba tutakutana na matarajio yako. Maandiko yanasema ya kwamba mimi nitawaambia kile nitafanya. Kama shamba langu hakuna good quality inatoka ndani yake, kama shamba langu la mizabibu halitakutana na matarajio yangu, sikieni vile Bwana anasema atafanya. Kitu cha kwanza anasema ya kwamba ataondoa ukuta. Mungu anasema ataondoa ukuta, na hakuna kitu kibaya kama Mkristo ama mtu yeyote dunia hii ambaye Mungu amemuondolea ukuta. Mungu akikuondolea ukuta, my sister, hakuna ugonjwa hautaingia kwako, hakuna hasara haitaingia kwako. Ningelipenda mjisomee kitabu cha Ayubu chapter number 2, uone wakati shetani alipoenda akakaribu kukula mali ya Ayubu na kuingililia, alikuta Mungu amemwekea ukuta. Shetani alijaribu kila kitu akashindwa, kwa sababu kwa Ayubu kulikuwa na ukuta. Kuna mambo hayajakutendekea, sio kwa sababu umesoma, sio kwa sababu uko ng'ambo, sio kwa sababu uko Kenya, sio kwa sababu umeajiriwa. Kuna mambo hayajakutendekea kwa sababu Mungu ameweka ukuta wake. Lakini anasema sasa, wakati anakosa matunda yanayolingana na vile alikuwa anatarajia, anasema ataondoa ukuta. Kama kuna maombi naomba mchana wa leo ni ya kwamba Mungu ishie milele, usiwahi kuniondolea ukuta wako. Ngai ndukaneherie rũthingo rwaku harĩ niĩ, ndukaneherie rũirigo rwaku harĩ niĩ. Kuna watu nimewahi kuwashuhudia wakati Mungu aliondoa ukuta wake maishani mwao, wale watu walihangaishwa na dunia, walihangaishwa na magonjwa, walihangaishwa na mambo mengi. Mchana wa siku ya leo, kama kuna maombi ninakuombea, ni Mungu asiwahi kuondoa ukuta wake katika maisha yako. Hakuna kitu kigumu dunia hii kama mtu anatembea bila ukuta wa Mungu. Maandiko yanasema Mungu alisema nitaondoa ukuta, na hii ni kitu very serious. Unakuta unapata pesa, lakini juu kwako hakuna ukuta, watoto wanagojeka tu ovyo ovyo. Kwako kukikiwa bila ukuta, mali yako inaisha peke yake. Kama kuna maombi mnafaa muombe na muanze kuchukua hatua, ni kuambia Jehova asiondoe ukuta. Woi Mungu, katika nchi yetu ya Kenya, usikubali kuondoa ukuta wako. Katika kanisa lako Jehova, usikubali kuondoa ukuta wako. Kwa maisha ya wadugu na wadada hawa, usikubali kuondoa ukuta wako. Watu wengi wanaweza wakahangaika, magonjwa yanapatanga watu saa zingine wakati ukuta umeondolewa. Wakati ukuta wa Job ulipoondolewa, maandiko yanasema ya kwamba Job aliteseka sana, Job aligojekanga, Job alipoteza watoto wake, Job alipoteza mali yake, na Job akapoteza kila kitu. Kuna watu Mungu anasema matunda yakikosekana, kama kuna kitu ataondoa ni kitu kinaitwa ukuta. Watu wengi, let me tell you the truth, munakaa na baraka na maisha mazuri, unaendaga na unarudi salama kwa sababu kuna ukuta wa Mungu. Si wengine mumewahi kuanguka hata na gari, watu wengine wakafariki ukabaki.
Juu kuna ukuta wa Mungu ulikuwa juu ya maisha yako. Kwa nini Mungu anakupembeleza ya kwamba uishi maisha ya kufanya vile atakavyo? Kwa nini Mungu anauliza kwako, mbona matunda yamekuwa ni mabaya? Mbona umebarikiwa ukasahau ni Mungu alikubariki? Mbona ulitoka theater wakati ulikuwa unaomba Mungu sana kutoka kwa moyo ndani, wakati umekuja nje unaona kama ni kawaida? Jehova anauliza yako wapi matunda? Mungu anakuuliza yako wapi matunda? Yako wapi mazao? Kwa nini nilikubariki na kazi wakati imefanyikiwa na wakati umeinuliwa ukaanza kufikiria mambo yako peke yako? Mungu anauliza yako wapi matunda? Kwa nini wakati watu wa Mungu mlipokuwa hamjaolewa mkaolewa, vile mlikuwa mnaomba wakati ule mlibadilisha maombi juu mliridhika na mlipata kile mlikuwa mnataka? Mungu hana haja tena, anauliza yako wapi matunda? Yako wapi matunda? Mungu anataka good quality kutoka kwa maisha yetu, hatio matunda peke yake. Mungu anataka matunda na matunda ambayo ni good quality. Watu Mungu ana kasoro na wao, wameenda makanisani kupembelezwa. Nimeona makanisa yamefunguliwa lisali 1.5 na bado unakuta saa hii watu bado wanachelewa bado na church, hata wakiwa wamepatiwa 1 hour bado Mungu hana masaa kwao, hawana time na Mungu. Wakristo mnaonisikiliza, Jehova anauliza swali peke yake, yako wapi matunda? Juu anasema mtu yeyote ambaye hauzai matunda ataukata, utagojea kuchomwa jehanamu. Mtu yeyote ambao haizai, Mungu anasema haibebi tena. Mungu amekataa kuwa na watu mizigo. Mungu amekataa kutembea na Wakristo mizigo. Ninaomba Jehova aingililie kati ya maisha yako na ujielewe na uanze kuzaa matunda yanayolingana na vile Mungu anataka. Kitu cha pili Mungu ameahidi atafanya. Maandiko yanasema hivi ya kwamba baada ya Mungu kuondoa ukuta, anasema atakubalia watu wakanyage lile shamba, na mpaka wanyama wa kila aina watakanyaga lile shamba. Na hakuna maisha mabaya kama hiyo ya kwamba unakanyagiwa chini. Ukianzisha biashara inakanyagiwa chini, ukijaribu kuendelea unakanyagiwa chini. Kuna watu hiyo ndio maisha yao. Mambo mengi sana katika maisha yao yamekanyagiwa chini, na wanasema shindwe shetani, na sio shetani, Mungu ndiye amepeana ruhusa. Mchana wa siku ya leo, mimi sitakubali kuishi maisha ambayo haina kumzalia Mungu matunda. Kama hii hasara yote ni juu tu ya kutozaa matunda, Mungu anisaidie nimzalie matunda yanayolingana na vile anataka. Nasikia kuhubiri kama nimesimama. Oh my God. Bible inaendelea na kusema hivi ya kwamba Mungu anasema atafunga mbingu, hakutakuweko na mvua. Hakuna siku atakubali mvua unyeshe tena katika ile nchi. Hiyo ni kumaanisha maisha ya baraka hakuna siku yatasikika tena kwa huyo mtu. Akipata watoto ni laana, akifungua biashara ni laana, akiingia kwa relationship ni laana, kwa sababu Mungu amefunga mbingu. Katika jina la Yesu Kristo, naomba Mungu asiwahi kufunga mbingu juu yako kwa sababu ya kukosa matunda. Anzeni kumzalia Mungu, kuzaa, kuzaa, kuzaa. Jehova ametuleta ulimwengu huu tumzalie matunda. Anasema matunda yanapokosekana atafunga mbingu. Utatembeaga chini ya mbingu iliyofungikana. Utatembea chini ya mbingu ambayo hakuna sauti itatoka mbinguni juu yako. Utajaribu kupakwa mafuta, utajaribu kuprofesaiwa, utajaribu kuencouragewa, utajaribu kuambiwa kila aina ya vitu, utaambiwa upande mbegu, upande kila aina ya vitu, lakini hakuna kitu kitatokezea, kwa sababu Mungu amesema hatakubali kuendelea na kukaa na watu ambao hakuna matunda wamemzalia. Kama kuna kitu kiko na shida na kama kuna kitu Mungu anachukia ni kuona kitu alichokiumba na mbegu yake ndani yake na hakizaagi matunda. Kama wewe ni mtu wa kusoma Bible, maandiko inasema kuna siku moja Yesu alitoka Akiwa njaa sana. Yesu anakuwaga njaa saa ingine. Yesu akakuwa njaa sana wakati ametoka kuhubiria watu, akatoka huko akiwa na njaa sana. I don't know kanisa hilo walikuwa wanafikiria nini, ya kwamba Yesu amewahubiria na wamekubali atoke kwao na njaa. Wakati alitoka nje, hakutoka amefurahia na hiyo injili alihubiri. Aliona mkuyu pale mbele, akasema juu ya vile nimenyimwa chakula hapa, nitaenda pale kwa mkuyu. Maandiko inasema alipofika kwa mkuyu, alikuwa anatarajia kupata guyu ndio aweze kukula kutokana na yule mkuyu, lakini kwa kushangaa kwake, maandiko inasema alikuta mti ni wa green, alikuta mti umechanuka vizuri sana, lakini hakuna hata matunda moja mtu anaweza akakula. Hivyo ndivyo watu wengi walivyo, wanaonekana wako green, wako na TV kubwa, wako na viti nzuri za nyumba, wako na watoto wazuri, wako na maisha mazuri, lakini Mungu anapotafuta matunda katika maisha yao hakuna matunda. Maandiko inasema Yesu alikasirika. Wale mnasemaga Yesu hajawahi kulaani, aliangalia huyo mti akauambia, pasiwe na mtu atakula kutoka kwako tena, akaulaani. Na maandiko inasema hapo hapo mkuyu ulinyeuka kutoka kwenye mizizi ukakauka mpaka kule juu. Sitagojea hiyo level, sitagojea hiyo siku, nitamzalia Mungu matunda. I don't know atakuja siku gani, sijui ataitaka wakati gani, lakini nitakubalia kwa store yangu ya kwamba kuna matunda ya kudumu. Kumbe anasema ya kuwe ya kudumu juu hatujui atakuja kula saa gani ama mwaka gani. Yesu alilaani mkuyu kwa sababu ya kutopata matunda. Na maisha ya mtu ambaye Mungu amekuwa akimbariki, Mungu amekuwa akimsaidia, lakini hakuna mazao ndani ya huyo mtu, atafanyiwa nini na Mungu? Tunahubiri, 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 watu wanasema Mungu hukuwa na huruma. Saa zingine ni vizuri kuomba Mungu akuwe na huruma, God have mercy. Lakini let me tell you, saa zingine Mungu hatakuwa na huruma mpaka ile siku utaanza kufanya kile kinastahili kufanywa. Saa zingine Mungu hatakuwa na huruma mpaka uchukue hatua ambayo unastahili kuchukua. Saa zingine Mungu hatakuwa na huruma mpaka uzae matunda yale anataka yazaliwe. Na ninakuombea mchana wa siku ya leo ya kwamba utazaa matunda. Mungu akupatie neema ya kumzalia matunda kuanzia siku ya leo. Kama kuna ignorance ilikuja katika maisha yako na ikakuondokea, kama ulianguka mikononi mwa wahubiri wa uongo wakakunyang'anya pesa yako, wakakusadharau, wakakufanyia mambo mabaya, ukaachana na kazi ya Mungu, ninakuomba uwasamehe na uanze another chapter ya kuanza kutumikia Mungu. Wale watu wanakufanya usimtumikie Mungu, utasimama peke yako mbele za Mungu katika siku ya kiyama, pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu cha hukumu, utakuwa peke yako. Utajaribu kumwambia ni akina fulani walikuzuilia, anakuambia nilikutuma duniani peke yako, nilikutuma peke yako, ulienda ukajishikanisha na watu wengine, ndio sababu haukuweza kufanya. Watu wamekuwa hakuna kitu ya Mungu wanaweza wakafanya peke yao, lazima kanisa yote iunganike ndio mambo mengine ifanywe. Watu wamekuwa lazima washikane ndio mambo mengine ifanyike katika kazi ya Mungu. Watu wengine hamufanyi, mnagojea kupatikana watu wako na wito kama wako, ama watu wako na burden kama yako. Let me tell you the truth, inawezekana uko peke yako kwa hiyo maeneo. Wacha kugojea watu, ingia kwenye kazi yako peke yako. Mungu kama atataka watu wengine wa kujoina, watakukuta kama unaendelea, watakukuta kama umesonga mbele. Roho ya kukaa chini na kuangalia mambo yakifanyika, hiyo roho itukome, hiyo roho ituondokee. Lazima tukue miongoni mwa watu ambao wanasababisha mambo ifanyike. Yana wanaofanya Mungu afanye mambo. Kuna maandiko iko kwenye kitabu cha, wacha nikuangalilie hii, iko kwenye kitabu cha Matthew chapter number 13 verse number 24. Maandiko inasema ya kwamba kuna mtu aliita watu wa kazi, akawapatia mbegu nzuri sana ya kupanda ya ngano, lakini walipoenda wakalala baada ya kupanda. Maandiko inasema adui alikuja usiku Akakuja akapandililia magugu. Kuna watu tulianza vizuri sana, lakini along the way, tukiwa kwenye katikati ya barabara, kuna kitu kilitokea tukajisahau, tukaona kama ni kawaida, tukaona kama ni mambo tu yametokea from nowhere. But I can tell you this, ya kwamba saa zingine Mungu anapotuangalia, saa zingine Mungu anapokutazama, anakushangaa kwa sababu ulilala, kwa sababu Mungu anaelewa na anajua wakati mtu hafanyi kile anastahili kufanya, kile kitafanyika next katika maisha yake. Kutapandwa magugu, kutapandwa magugu. Na siku ingine Mungu akikuja kutafuta mavuno, atakuta mbegu mbaya na atakuuliza ilipandwa na nani? Wakati ulienda ukalala, adui yako alikuja akapanda magugu. Watu wengine hawamtumikii Mungu juu walikosana na watu fulani. Mimi huwaga na wauliza, sasa mtu kama yule ameolewa, akienda mahali anafanyanga kazi akosewe na customer, akuje nyumbani aseme hatapikia bwana yake juu customer alimkosea, ama walikutana na huko akakosewa, majukumu yake nyumbani hatatimiza. Si mtu akikuwa sokoni akikosewa sokoni, akikuja kwa nyumba anafanyaga kile anafanya. Kwani ulikuwa unatumikia Mungu juu ya huyo pastor? Kwani ulikuwa unatumikia Mungu juu ya hao marafiki? Wachana na watu wa soko, enda nyumbani ukafanya makusudio yako. Mungu anatarajia mazao, sio kwenyu. Mungu anatarajia mazao kutoka kwako. Na ukijua Mungu anataka mazao kutoka kwako peke yako, hautashinda unaia na watu wengine. Utazaa mazao kulingana na vile Mungu anataka. Mchana wa siku ya leo, good quality, good quality ndio Mungu anataka kuona katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na waombea watazamaji hawa, watu ambao wamelisikia neno lako la mchana wa leo, ukaweze kuwasaidia kuzaa matunda yatakayolingana na kwa nini ukawaita, matunda yatakayopelekana na sauti yako katika maisha yao. Umesema mti yeyote ambayo haitakuzalia matunda, unasema utaikata na utaitupa. Tunaomba kabla ya kufika hapo, Mungu ukuwe na huruma juu ya maisha yetu. Kabla ya tufike pande hiyo, Jehova, kuwa umetutengenezea njia, kuwa umetuongoza katika njia za haki. Uinuliwe Mungu na upewe sifa kwa yale yatatendeka na maisha yetu. Wale wamekukosea Bwana, wanapokuomba msamaha, kubali kuwasamehe. Wale hawakuwa wanazaa matunda, huo unaongea hivyo kwa sababu umeona wako na uwezo wa kuzaa, ni kukataa, wamekataa. Wanapoingia katika kuzaa matunda, wasaidie Jehova, wawezeshe, wapatie uwezo na nguvu zako, maisha yao yaanze kuleta matunda yatakayolingana na kutubu kwao. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Asante kwa rancha wa ya leo Baba, tunakushukuru na Baba tunakuheshimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunapata kuomba na kuamini. Sema amen. Kama haujaokoka na ungelipenda kuokoka, unaweza kutuandikia message na tunaweza kukupigia hata simu ama utupigie, then tutakuombea uokoke na Mungu atakusaidia. Niko na samahani kwa sababu ya internet imesumbua mara ya kwanza, hatukuweza kupatana vizuri, lakini sasa imekuwa sawa. Mungu awabariki kwa kutusikiliza na kwa kuingia rancha ya leo. Lakini kama kuna kitu nitawaombea ni mtu aishi maisha ya kumzalia Mungu matunda ambayo iko na quality ndani yake. Mungu amesema mzae matunda itakayodumu, kwa sababu ako na haja sana na quality ya kile tutakachofanya kwake. Heri ufanye kidogo, lakini quality ikuwe sawa.